Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, au sio? Kwanza tumeanza mwaka mpya, mambo mapya, kila kitu kipya, au sio? Na leo niko na Frenxio Mr. Ulimwengu ndani ya Alexander TV mwaka 2024, au sio? Ni tarehe 1, hii ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024, mwaka mpya na mambo mapya. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Bana, tetesi zinazoendelea kitani ni kuhusiana na Frenxio na Mr. Nyagomeni. Wimbo wa Wamina Wilola wa Grand Music, I mean wa Nyagoman Bebero ulioshushwa na Mr. Walimwengu, I mean Frenxio, au sio? Leo tutakwenda kujua ni kipi kilimsababishia mpaka aende kushusha ule wimbo, ni kipi kilimsababishia mpaka ushushe, yani kupiga copyright ule wimbo au kufanyia mafrekeche mpaka huko upo down sasa hivi. Leo tutakwenda kufanya mambo yote. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, au sio? Behind camera niko director Pichen kubwa la madui, au sio bana? Inakuwaje?
Kama kawa.
Sio vipi?
Ah, tunashukuru Mungu.
Umepoa?
Ah, kama kawaida yangu brothers, unajua tena.
Au sio?
Yeah.
Naona hapo kingo fulani kimepoa.
Nguo za kishikaji za kishua sana, unajua tena. Tunatupia japokuwa sio vya bei kali lakini vimekaa. Yeah.
Shingapi tu?
2000 mbili chini juu mpaka chini yani. Yeah.
2000 mbili.
2000 mbili mwanangu.
Mbona mimi siamini jamani?
Bei za Kariakoo sio mkambini brother.
Au sio?
Yeah.
Kwa Kariakoo.
Yeah.
Kwa hapa kwetu unafikiri ningeoa shilingi ngapi?
Hapo ndo sielewi sasa, unajua watu wanatolea vimanguo kule wanaona kina muonekano kwa wanakuja kutupa elfu 30 nini, lakini kule da bei poa mwanangu.
No. 2000 mbili tu.
Yeah.
Au sio?
Kama yeah, ndo mwenyewe.
Frenxio OG. Yeah. Kwanza hongera kwa kazi yako ile wewe na Avery, au sio? Hongera sana.
Asante, asante sana brother.
Yeah. Idea ilitokana nini?
Da ideas unajua tena tulivyokutana siku hizi wananiita King of Melody. Ya kwa tulivyokutana makingi wawili naye namwamini kwa melody zake. Kwa tulikaa chini tukachora idea nini Avery, tukasupport kama ilikuwa ni siku moja tulipata chorus bridge. Tukaona acha tuifanyie kazi. Kila mtu aliandikia verse nyumbani kwao.
Yeah.
Ya tukakutana studio, sema studio yani studio tuliingia kila mtu nani siku yake. Kwa sababu alikuwa busy sana, ndio ile kipindi alibandikwa kwenda Mambele huko.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, labda kwa nini msend melody tofauti mkaingia kwenye melody za kimapenzi mapenzi, amini maandishi, yani ukurasa wa mapenzi, msendi kwenye ukurasa mwingine?
Da humo humo ndo tulipenda cause tunaangalia na upepo ukoje na dunia ya sasa.
Au sio?
Ndo kwa maana uliona watu wa mapiano ilivyokuja pombe nini watu wakama humo humo ko na sisi tuna dunia yetu. Kwa lakini tuna mama ya tuna dunia yetu tulimba hiyo nyimbo cause kuna ambao wanapenda za mapenzi, kuna ambao wanapenda za pombe, kwa inatakiwa umridhishe mshabiki kwa njia zote.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Ko uliamua kwenye mapenzi kule.
Yeah, niamua nihame kule kwanza niwafurahishe mabinti makaka wale ambao wanapenda mapenzi sana, si unajua tena.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Ah,
Bane, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi, nikukumbushe pia niko na Frenxio kwenye exclusive interview, na leo nakuletea taarifa au taarifa kamili kuhusiana na wimbo wa Mr. Bebero ulivyoshushwa chini. I mean wa Mina Wilola ulivyoshushwa na kupigwa copyright, au sio? Leo niko na Frenxio atakwenda kutueleza mkasa ulikuwaje mpaka ufute wimbo wa mwana ule, au sio? Yeah. Kwanza Frenxio, majuzi kati hapa tuliona status yako pamoja na Gomeni mkibebana kuhusiana na ule wimbo ule, au sio?
yeah.
Labda ungetuambia kidogo kuhusiana na storia, yani storia ya nyuma kuhusiana na ule wimbo, kwa sababu pale Nyagomeni alifanikiwa kuandika kuwa Bobo ndo aliandikia ule wimbo, so ilikuwaje pale?
Yo, historia tuseme hayo ni maneno, nitaanza mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Ya, historia ile nyimbo unajua brother, mimi nimesota sana na nimejitafuta sana kitambo. Ya, tulikuwa mimi na Lamsi alinipambania. Ya, japokuwa ndio hivyo siku ambayo mtu atajulikana mtu ajuagi. Ya, ina kama vile ni surprise mtu anaingia studio katika ngoma zako kosagi yani iti songe hata moja. Ya brother, tukajitafuta nikaona Zistagel walikuwa na upepo kipindi kile bado anaenea wote, walikuwa ni wanne, kulitoka mmoja sijui Neli.
Yeah.
Ya ndo alitoka pale. Nikamwambia Lamsi, mimi nataka kwanza nifanye na Zistagel. Ya sababu tujaribu kwanza labda tutapita humo humo. Lamsi akasema basi poa, haina shida, kwenda kuongea na Nyago ndo inatakiwa. Tukasema poa, haina mbaya. Hivyo tunajikongoja brother, tunachangiza.
Sote tuna support ya Ulaya.
Changiza changiza njegere njegere bakuimbile bakulitatu.
Brother, tumesota sio kitoto. Hapa hivi nikienda na momba maza nisaidie 10,000 na shida kununua kiatu sawa, ile 10,000 naweka ndani. Yani kujichanga changa brother, si unajua tena kipindi cha hapo nyuma. Ya tukajichanga kama maongezi alivyoongeaga na Nyago, aliomba kiasi cha 300,000. Alivyotuambiaga hivyo akasema da, huyu Nyago hataki collaboration. Kwa kuwa nilikuwa napenda kufanya nao na kwa kuwa yani nilitarget hicho kitu. Yani nikamwambia hivi, tumtolee hiyo pesa tufanye nao kazi. Lamsi akasema poa, ina mbaya. Ya mimi nikatoa 100,000, Lamsi akatoa 200,000. Yo, ikaenda 300,000, Nyago akapelekewa. Ikakuwa sasa siku ya kwenda kuandika, akasema eti tutakutana wapi? Nyumbani huko wapi? Katro ndo nyumbani. Tutakutana huko afu tuje tu tuandike sote kwa pamoja. Akasema poa, ina mbaya. Tuliwasubiri kwanza saa ilikuwa ni saa 11 ile. Ilifika mpaka nani saa 12 na dakika 30 hawajafika, lakini tukasema hapana, acha tuwafuate kule, kwa sisi ndo tunaomba collaboration. Tukawafuata kule je, tukakuta pale wote wameenea. Sasa kufika pale Zedi Queen akaondoka, Feti akaondoka, akabaki nani Dogozu alikuwa na Nyago mwenyewe na Janjanesto. Ya ndo ambao tuliwakuta pale. Wakasema tupashie idea maana sisi ndo tunaomba nani collaboration, natakiwa tutoe idea yetu. Tukatafsiria idea 1 2 3, tunataka iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Sasa baada ya hapo nikaona jamaa akasema idea yangu ni mbaya.
Ilikuwa idea gani?
Idea nilikuwa nampashia idea nitavumilia ngoma yake fulani alifanya yeye.
Yeah.
Ambaye alisema idea yangu ni mbaya, ila cha ajabu nilishangaa akaifanya yeye, nitavumilia ambayo alifanya na Dogozu na Feti na Kinkomani.
Yeah.
Idea yangu ile mimi mwanangu.
Idea yako.
Lakini sipenda kusema, unajua kipindi kile mtu nilikuwa bado sielewi. Ya najitafuta, naona tu anafanya vile ni poa. Ya sielewi kama kuibiwa idea ni huzuni brother. Ya akafanyia ile idea.
Ngoma kaenda mtaani.
Ngoma nikaona ngoma ikatamba, kapigia acoustic, nikasema da, nikatamani ingekuwa hata ni mimi hapa ningefanyia na mimi hiyo nani hiyo idea ya, lakini alinipindishaga.
Unyama.
Unajua mtu alitumia brand yake eti achana hiyo idea sio nzuri, lakini akaimbia. Tukasema achana na hiyo basi, tupambane sasa tupate bridge chorus ili tu verses nani turahisishe kuandika verse. Tukaanza pale 1 2 3 tukatoa, yani ilikuwa ni kama vitatu hivi vilienda vibaya. Sasa mimi nikasema hivi hapana, tu basi tuingize tu tukue tunajibizana mwanamke. Nani nikatoa mimi nitoa idea yangu ile ya nani ile ya machi mimi ndo niliimba mimi. Akasema poa, hapo fresh, hapo fresh umepata. Nani ule Bobo ambao anasema eti ameniandikia mimi nyimbo, alitoa ile nani chorus ya Wamina Wilola hii au nani nyimbo yao sasa Wamina Wilola ilikuwa ni chorus yao ambao waliiba kwenye ile nyimbo ya Zistag ile ya mwanzo. Kuna verse fulani walimbaga Wamina Wilola, sio Wamina Wilola, naisha sawa hata melody fulani hivi. Ya walichukua ile wakakuja wakaweka hapa. Yaani kazi yao ni kuhamisha vitu, akili zimeshachoka. Yo, so alivyofanyaga vile nikasema da, mbona kitu kimekaa maji wewe dogo zao ananitikia vipi? Nikasema unyama hapa nimeweka nani bridge na nyie nani toeni chorus, ndo akatoa hiyo nani ya Wamina Wilola ya.
Mimi na yeah.
Ndio inasemekana ameniandikia wimbo. Tukasema basi poa hivi ambavyo tushakuwa hivi, maana muda unaenda na mimi nilikuwa na haraka ni posti kitu changu. Ya so unajua tena papara nini na papara kufanya kazi iende nani mtaani. Alivyofanyaga hivyo akasema basi kila mtu akaandike verse, muandae verse zenu ili kesho tu tuje tuzipigie zoezi turahisishe zaidi.
Yeah.
Umeona? Kuna mshikaji niliimbaga naye alianza verse ya mwanzo pale.
Yeah.
Ya walimpaga yani kama ni maneno mawili matatu ya mwanzo ile intro, akaenda akajipambana, mimi nikaenda nikajipambania kivyangu. Kukutana jioni tukapigia tukasema, akasikiza verse akasema hapo mmeua unyama, kila kitu kimeenea. Ndio tukaanza sasa tumwandikie Dogo Zuu hajapata verse. Tukakuwa tunapambania mimi Bobo Nyago.
Kwa hiyo nilimwandikiaga.
Dogo Zuu aliandikiwa ile verse. Mimi Bobo Nyago ya, na nani Yangiru na Kedi Mnyama Yangiru wote walikuwepo.
Yeah.
Tukaanza kupambania wa kaneno kake anaweka kaneno kake mpaka nani verse ya Dogo Zuu ikaenea.
Yeah.
Ya siku ya kwenda studio brother, wanasema si tulienda na Bobo, ni uongo. Tulienda, nilikuwa mimi Dogo Zuu na mshikaji wangu ya, pamoja na Zidi Queen na Yangerula ndo tulikuwa naye studio.
Yeah.
Yangerula tukaanza kuchongesha biti mwanzo hadi mwisho, tulikuwa na Yangerula. Nyago kuwajibika kule studio, wala wanani wa Bobo wa Janjanesto hakuna ambaye alifika studio. Tulikuwa mimi Dogo Zuu na nani na Zedi. Tukachonga biti, tukaanza kuingiza vocal moja moja. Ukikosea brother studio kuna kushauriana, hapo umekosea, imba hivi. Akasema hapana, hapa imba hivi, imba hivi. Nyimbo ikakamilika. Nyimbo nikaja nikaleta rafu kusikia nyimbo imependwa nini. Upote yani kipindi hicho nilikuwa sema nikisikia tu kanyimbo kangu pembeni nasema nishavuma na mimi. Yani napenda sana vile unajua tena.
Yeah.
Nyimbo ikaenda tukaposti, unajua tena sijui promo, sijui kupromote kazi. Niliposti nikakiacha huko, ishapostiwa hivyo kila kitu kimeisha. Tukaishi maisha, nikaanza kujitafuta nini nini mpaka sasa hivi nilivyo hapa brother.
Yeah.
Ya ndio majuzi kati nikasikia, maana nilikuwa tu zangu maomboe.
Ya sorry kidogo, sorry, tutafika huko. Labda ilikuwaje mpaka kuitolea video ile ngoma?
Ya ile ngoma si nilikwambia bado tunajitafuta brother. Gharama ya video ya ilinishinda. Ya ilitushinda japokuwa Lamsi angenifanyia nani video, lakini kuna mambo ambayo angehitajika kama vile mavazi nini yangehitajika mle. Kwa hiyo hizo gharama zilitushinda, tukaona tu acha tuache tusubiri, labda tunaweza tukafanikisha tukaitoa, ikawa kama vile tunaweka store. Yeah.
Ya kwanza ulisikiaje migisi ya Mr. Nyagoman alivyoachia ile challenge? Ulisikiaje kama wewe?
Da, nijisikia vibaya sana brother, cause ni kazi ambayo iliniumiza kichwa na ni kazi ambayo nilikuwa naiweka kama vile stone nitaiposti mimi. Ya nilikuwa sijawaambia mashabiki, lakini ilikuwa ni pale tu. Ya ni siku na saa naweza nikaiposti. Alivyonitumia tu, maana alikuwa ni Lams ndo alinitumia, mbona Nyago ana nani anakopi nyimbo yetu sielewi. Mimi kuangalia viishi. Yaani amechukua kila kitu.
Mpaka mimi
Yaani ameiba kila kitu. Mpaka melody, beat ile ile.
mbuzi la mambo.
Mwizi sio mbuzi la mambuzi bro. Ule wanasema eti mimi ni mwizi la mamwizi. Ndio jina lake. Kwa ikawa hivyo nikashangaa brother amenitumia hivyo, nikasema da, mbona hivi sio poa, nikajisikia vibaya cause ni kipindi ile nilikuwa nasota sana, afu ni kazi ambayo mimi nimetoa hela yangu mimi 300,000. Kwa hiyo siwezi, yani kama vile nilikwenda kumpa hela za bure anaifanyia tena kazi. Kwa hakuna maana. Nitakiwa mimi nipambanie kazi yangu, ile ni kazi yangu, nimetolea hela mimi.
Yeah.
Yeah, so mtu mwingine aje aimbe, no hapana brother. Nikashangaa huyu jamaa ashakuwa mnyaturu kwa kugeuza nyimbo za watu nini?
Nyatu.
Mnyaturu sababu mnyaturu ndio anaga ukiimba nyimbo yako na wanaimba vile vile.
Au sio? Yeah. Labda ilikuwaje mpaka ukaamua kushusha ile ngoma YouTube?
Nilishusha kauli zake brother. Kauli zake. Mimi nilikuwa nishachukulia poa, maana ni tunaweza nilifikiri labda atanifuata inbox na ananiambia ananielewesha 1 2 3, lakini hakuwahi ya kwangu, aliwahi kwa bosi wangu akaanza kunitumia maneno ya kejeli. Maana kama walikomentiana vipi kule, nikaona Lamsi alinitumia nani screenshot pale. Akanionyesha wanavyomshangilia, alikuwa ni Bobo nani Dogozu na Nyago, SMS ambazo alikuwa na chat. Nikaona mdharau sasa, hizo anamdharau bosi wangu eti tutapandisha ngoma na hamtafanya hata kitu. Hapo sasa ndo alipandisha kichaa brother.
Au sio?
Yaani kama vile dharau ananichukulia mimi niko tu kama vile kishabiki chake, yani sielewi.
Au sio?
Mimi sipo hivyo brother. Mimi kwanza sio mwongeaji sana, lakini ukiniongelesha nitakuongelesha. Yeah.
Da. Kwa leta zaraa mshikaji.
Ni dharau, kauli za dharau brother. Yaani bora hata angekuja kwangu sio kwa bosi wangu. Aliwahi kwa bosi wangu moja kwa moja. Na kwanza toa makauli za dharau nini? Nitaposti nyimbo na mtofanya lolote, mimi ndo mwizi la mamwizi. Nikasema sawa.
Nani?
Mwizi la mamwizi.
Mbuzi ile.
Ni mwizi la mamwizi brother. Wewe usikie vizuri tu utasikia utaelewa hapo.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na pia leo asubuhi alifanikiwa kuachia status, alifanikiwa kuachia status WhatsApp akaandika kuwa mmeanzisha vita, je, mtaweza? So kwa Mr. Frenxio Walimwengu, imekaaje kwako? Labda umechukuliaje hiyo kauli?
Da, ni kauli ndogo kwa sote tuna ni wapambanaji. Yeye ni msanii, mimi ni msanii. Hakuna ambaye ni shabiki wa mwenzake, sawa. Kwa alivyosema sijui mmeanzisha vita mtaweza. Kwanza nani Follow amemshinda. Anakuja kukimbilia kwangu kinda. Alisema alianza mziki kabla yangu, lakini nashangaa amenirudia tena mimi. Kwa nini? Follow amemshinda, anaanza kukimbilia kwangu bro. So poa. Kwa kama ni vita, vita viwe fresh. Maana ndo ameataka. Ni mtu tu nani anakuja unaongea 1 2 3 tufanye hivi, mimi nataka niposti wimbo, chukua nani kiasi cha hela hichi hapa, au tunaongea anaisha brother. Lakini yeye ni yani domo yuko mbele, kama mdomo ndo anaanza kuzaliwa mbele, mimi sielewi.
Sio. Ndio mnaanza kuzaliwa mbele.
Naona hivyo.
Da. Yeah. Labda ungependa nini kuambia mashabiki wa Nyagoman uhisi kama watakuwa kidogo kama na kinyongo na wewe hivi kuhusiana na ulivyoshusha na kupia copyright ule wimbo?
Ya kwa mashabiki lazima watajisikia vibaya kitu shabiki. Ya kuna mashabiki ambao ninafuatilia comment, mimi nagaa mtu wa kufuatilia sana comment. Ya kuna ambao wanasema eti hata Diamond anakopigi sawa, lakini anaona na mwenye nyimbo yake kwanza wanaongea kabla. Lakini amefanya hajaongea na mimi. Ya, naona comment zao sana, sijui eti ni kawaida nini? Hapana, sio kawaida sana, ipo hivyo sawa. Sima atanichukia eti mimi namuongelea Nyago vibaya, no. Kama ni kuongeleana vibaya, yani ameataka yeye, mimi siwezi nikamwongelea Nyago vibaya, ila Follow amemshinda ndo akuongelea naye vibaya. Mimi namuelewesha sanaa ikoje, sawa? Kwa asije akachukua tu nyimbo yangu na anaiposti. No, sio vizuri. Kama ni mashabiki watachukia, na waangalie kwanza ukweli uko wapi. Mwenye nyimbo ni nani? Nani aliyekopi? Kama ni mimi ndo nilikopi fresh. Comment ni mambo mabaya, na kama ni yeye basi kaeni kimya, vunge na mshauri aendelee kufanya kazi, aumize kichwa, afanye kazi kubwa kama anavyoniambia eti sijui kichwa changu kikubwa, kichwa changu kikubwa na ndio kinawaza mbali na kinafanya kazi kubwa.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah. Na labda Kwa kuweka sawa zaidi mashabiki, neno moja kwa
Shabiki zangu cha kuambia ni kwamba kazi nilimwambia toka mapema, akiposti nitaishusha. Kama ni ya kwake basi itabaki, na kama ni copyright mimi nitaishusha. Na ngoma imeshuka sasa. Alisema eti hatuna ambacho tutamfanya sisi, tumemfanya kitu, apandishe tena aone.
umemfanya kitu.
Tumemfanya kitu ya.
Pigo lile.
Ile ni pigo brother. Yaani mtu unaenda kumtania mtu wa dola brother. Alafu elewa kuna maokoto sawa. Anasema eti ataishusha, ataipandisha tena itarudi. Irudi kama nani ana uwezo irudi.
Irudi au sio?
Yeah, mashabiki tunasubiri irudi tena.
Au sio? Uko mashabiki wake.
Nani shabiki wake? Mimi sio shabiki wa mwizi la mamwizi.
Au sio?
Hapa.
Ya, kama kawaida mimi Thomas Kambi aka 4G, au sio? Leo ni full story na FRENXIO Mr. Walimwengu anakwambia alifanikiwa kushusha ile ngoma ni kutokana na kauli za mshikaji mbuzi la mambuzi Beberu ule, au sio? Nyagoman, kutokana na kauli zake sijui koza dharau, ndio maana ilimpelekea Mr. FRENXIO Walimwengu kushusha down ile ngoma, au sio? Yana leo tulifanikiwa kuona status za Mr. Mbuzi la Mambuzi anakwambia alikuwa lock up, alikuwa lock up.
Hiyo status brother ni hiyo.
No check.
Kuna mtu amenionyesha sababu alivuta namba yangu ni sio naangalia status zake.
Yeah.
Sio ameogopa nini sielewi. Hiyo status nimeona huko naonesha watu sijui kakuku kama alitoka kununua kuku wapi. Kwa nikashangaa mtu bado anavimbiana na makuku watu yani tunazitumia kama kawaida, yeye ndio anaonesha eti ya kwenda kula mwaka mpya ana enjoy na kakuku kama sio kama kalikuwa kauka ka miezi mingapi anaenda kupelekeana eti watu wale. Alafu wanasema sijui alienda huko alikuwa hajaandalia watoto chakula mwaka mpya. So anategemea pesa za watu ambao wanaenda tu kwenye show za kwao yeye na follow, afu aje nani, sababu najua tabia zake ni huwa anatapeli sana.
Yeah. Atapeli.
Aende amchukue follow ampige Viswahili pesa aemelewe nani wake zake. Wake watatu wanamshinda brother.
Anamshinda.
Gharama hawezi.
Ana hela yule jamaa.
Hela gani brother? Hela gani za utapeli? Ambao alitoka Kirui brother, kuna Richielo, kuna Biaxido, kuna Wakidimnyama wote wanaualizie sawa nani stories za Nyago zikoje, watakwambia ukweli. Labda mimi siwezi nikasema mengi, lakini wafuate au waambie, watakwambia tabia za Nyago mwanzo mpaka mwisho.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Kwenye ugo labda kwa ulivyomsikiaga yenyewe ana tabia gani sana?
Yaani ni mtu ambaye ana tamaa sana.
Tamaa.
Yeah, ni mtu ambaye ana tamaa sana na mambo ya kujionesha, afa na mambo ya yani kama vile kutamani kitu cha mtu. Unakuta mtu unatumiwa pesa eti ingieni studio location. Yaani anawaambia tu njoeni location, hajawapashia hela kama bosi alimtumia hela yeye, hajawapashia hela za nini? Amezikula kama hii nyimbo ambayo tumefanya na Dogozo hapa. Si amemtapeli Dogozo hela yake. Tumempa Dogozo hela nguo akazila zote.
Au sio? Mr. Beberu.
Dogozo mwenyewe ananiambia hivyo, Nyago hakunipa pesa yangu sijui nini. Nikasema mtajuana ndo kundi yenu. Nikasema huyu jamaa ni tamaa hiyo brother.
Mbuzi la mambuzi.
Mwizi la mamwizi.
Au yeah. Labda neno lote la kushare pamoja na mashabiki kuhusiana kwanza na kazi zako, cha pili kuhusiana na mashabiki wa Alexander TV, cha tatu kuhusiana na mashabiki wa Mbuzi la Mambuzi.
Ya nianze na mashabiki zangu, ndo tumeanza mwaka mpya sasa. Ya leo tarehe 2 nahisi. Ya cause kuna kazi nitazifanya pia, kuna kazi ambayo ipo out sasa hivi. Ya tunasubiria video ipo, ni mimi na Avri. Yaani tafuta kwa jina FRENXIO OG utaipata. Kwa mashabiki zangu tu mzidi kunisupport na mzidi kunipa nguvu hiyo hiyo mnaonionyesha fresh sana. Na mashabiki wa Mwizi la Mamwizi, Mwizi la Mamwizi, brother ni mwizi brother.
Mbuzi ile. Mbuzi.
Wewe vipi brother uelewi?
Okay, twende kwa hiyo hiyo.
Mashabiki wa nani wa brother Mwizi la Mamwizi sawa? Ya na kama nimewakosea sawa, watasamea, lakini msanii wenu ndo alisababisha mimi nifanye hivyo. Ya sio kupenda yangu, ni kupenda msanii wenu. Ya kwa mashabiki wa Alexander TV wazidi kutufuatilia, kuna mengi tutayafanya na tutazidi kujuzana taarifa hapa hapa.
Au sio?
Ya.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, au sio bana? Nilikuwa kwenye exclusive na FRENXIO OG, au sio? Anakuambia sasa hivi ngoma yake ipo mtaani, ipo out. FRENXIO OG featuring Avery Simba, au sio? Simba ile, au sio? Akwambia video ipo njiani suni inaingia mtaani nayo, au sio? Behind the camera niko na kubwa la Madui International Boy, I mean Director Picha. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.